Wiki hii tumeona dunia ilivyokuja juu. Dunia imekuja juu sana kwa hizi wiki mbili hapa. Na dunia imekuja juu kwa sababu ya Myahudi, kwa sababu ya Israeli ambaye amekuwa akilalamikiwa kwa miaka mingi sana kwamba anachokifanya pale Mashariki ya Kati sio binadamu. It is unbarbaric action, kwamba anafanya kitu ambacho sio cha kiungwana Mashariki ya Kati. Tumeona wanaharakati mbalimbali, tumeona Umoja wa Kimataifa kupitia Antonio Guterres akilalamika ndani ya kumbi za Umoja wa Kimataifa kwamba lazima Israeli aache kuwa watu wasiokuwa na hatia. Amezungumza Antonio Guterres, katibu mkuu wa Umoja wa Kimataifa. Na tumeona pia kwamba Antonio Guterres alijaribu kuitisha mkutano mkuu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ili kupiga kura ili kuilazimisha Israeli iache mara moja kile ambacho kinafanyika pale Mashariki ya Kati, kwa sababu mpaka sasa watu 18,000 kwenda 19,000 wamekwisha uawa mpaka sasa. Lakini mataifa 13 au mataifa 13 wao walibariki, walihalalisha kile ambacho Myahudi anakifanya ndani ya Gaza. Mataifa 13 sana sana wakiongozwa na Marekani pamoja na Uingereza. Kumbuka Marekani na Uingereza ndio waliosimamia kidete uanzishwaji wa taifa la Israeli tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 1948. Kumbuka Palestina kabla ya mwaka 1948 ilikuwa iko chini ya utawala wa Mwingereza. Kwa taarifa, Mwingereza amekaa hapo miaka karibia 100 kwa taarifa. Lakini Marekani na Uingereza na Umoja wa Ulaya walipiga kura ya hapana kwamba Israel anachokifanya ni sahihi kabisa. Antonio Guterres alitaka Umoja wa Mataifa ufikie, yani waazimie kumshurutisha ama kumlazimisha Israel aache vita, aache kushambulia Gaza. Ndio malengo ya Umoja wa Kimataifa. Lakini hoja ikawa ni hivi, Marekani anahoji na baadhi ya mabalozi wa Umoja wa Ulaya wanahoji, wanauliza maswali. Hoja ikawa ni hivi, kwa nini Antonio Guterres anawaona Wayahudi au wa Israeli kama ni wauaji? Wakati huo huo anasahau kitendo ambacho kilifanywa na Hamas tarehe 7 mwezi wa 10 2023 na kusababisha watu 1400 na wengine 300 kujeruhiwa. Hoja ni kwamba kwa nini tunasahau kitendo alichokifanya Hamas tarehe 7, ila tumemtupia lawama Myahudi? Kwa nini? Ndugu zangu, baadhi wakasema kwamba Myahudi amewanyanyasa Wapalestina kwa miaka mingi, kwa miaka 75. Hivyo hata hatua ambayo waliifanya Hamas Tarehe 7 Oktoba, ni haki yao kufanya hivyo kwa sababu Wapalestina wameteseka kwa miaka mingi, wamekuwa wakimbizi kwenye taifa lao kwa miaka mingi. Kwa hiyo hatuwezi kuwatuhumu Hamas kwa kitendo walichokifanya cha kuua Waisraeli 1400 tarehe 7 Oktoba, kwa sababu Mpalestina amekuwa akifanya hivyo, Mwisraeli amekuwa akifanya hivyo kwa kuwa Palestina wa kipindi cha miaka 75. Lakini hoja kubwa ni kwamba kwa nini dunia inahalalisha unyama ambao umefanywa na Hamas tarehe 7 na kumtuhumu sana Myahudi? Mpaka sasa wamekufa watu 18,000 kuelekea 19,000 sasa hivi raia wamekufa. Hamas na wenyewe naambiwa wamekufa kama 5,000 kuelekea 6,000 mpaka sasa, au ni Hamas. Sasa Israel anasema hivi, Marekani na Umoja wa Ulaya wanamuunga mkono Myahudi kwa kile anachokifanya kwa maslahi mapana taifa lake, ili Myahudi aendelee kuwa salama, ili Myahudi aendelee kuwa salama kabisa. Hakutakiwi kuwepo na kikundi cha watu ama mtu yoyote yule ambaye anatishia usalama wa Israel. Anayetishia usalama wa Israel ni Hamas. Hivyo kulingana na Benjamin Netanyahu na Umoja wa Ulaya na Marekani, wanataka Israel ahakikishe anawafuta ama kuwamaliza ama kuwaondoa Hamas ndani ya Gaza, kwa sababu Hamas wamekuwa kikwazo kwao na wataendelea kuwa kikwazo. Sasa shida kubwa inakuja kwenye kuwaondoa. Sasa unawaondoaje Hamas? Unawafutaje Hamas? Lengo la Uingereza na Marekani na Israel ni kwamba Hamas hawapaswi tena kuongoza Gaza, kwamba Hamas wamepoteza sifa ya kuongoza Gaza. Ila shida inakuja kwenye kuwaondoa Hamas. Unawaondoaje? Kwa taarifa ambazo zimetoka, ambao ametoa Benjamin Netanyahu, amewataka Hamas wajisalimishe. Juzi tuliona hapa juzi kwamba baadhi ya Wapalestina, waandishi wa habari, baadhi ya wafanyakazi wa mashirika mbalimbali ya kibinadamu walikuwa wameingia kwenye 18 za Israeli, wakawa wamevuliwa nguo na kupigishwa magoti ama kukalishwa chini, na tunaambiwa wengine waliachiwa, wengine walibebwa kupelekwa kusikojulikana. Kipigo cha mbwa koko kinaendelea bado. Lakini kwa nini Umoja wa Kimataifa anahoji Malihoja? Malihoja anahoji, anawahoji watu wengine wote ambao wanasema Israel inapigwa, Israel inapigwa, Myahudi ana hali mbaya, Myahudi anachezea kichapo. Malihoja anahoji kama Israel anakula kichapo, kama Israel anapigwa mpaka sasa, kwa nini Umoja wa Kimataifa unawaonea huruma tena wa Palestina? Kwa sababu si Myahudi anakula kichapo? Wamekufa Wayahudi 2000 IDF na wengine 5000 majeruhi. Katika hao 2000 hawezi kuwa tena wanajeshi. Israel anakula kichapo. Sasa Malihoja anahoji, kama Myahudi anakula kichapo, kwa nini Umoja wa Kimataifa unataka Israel isitishe mashambulizi ndani ya Gaza? Hizo ni hoja ambazo amezitoa mchambuzi, mwana historia, mchungaji pia, Malihoja.
Na pro Americans, mfuasi kindakindaki wa Donald Trump, bonyenye Trump, anahoji kama Myahudi anakula kichapo, kama Israel anakula kichapo, kama IDF anakufa kwa kiwango hicho ambacho tunasikia sisi, kwa nini Umoja wa Kimataifa unataka Israeli aache kushambulia Gaza? Baada ya kusema hayo, basi maarifa yana umri, maarifa yana cheo, maarifa yana dini. Kipo kitabu chako hiki cha Mfumo wa Kibabeli na Maisha Magumu kwa Mwanadamu. Kitabu hiki tumezungumza mengi yasiyozungumzika, tumezungumza mengi ambayo hujawahi kuyasikia, tumezungumza mengi ambayo yamefichika, tumezungumza mengi sana. Upate chakula cha ubongo, utapiga 0762 15 50 25, 0762 15 50 25, au utapiga 0787 14 52 65, 0787 14 52 65, upate maarifa na taarifa ili kuepuka kuishi maisha michongo michongo. Lakini pia kipo na kingine hiki cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani, ukaifahamu Afrika yako, umedanganywa sana. Lakini pia vile vile kipo kingine hiki kitabu cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika. Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika. Ndio maana hakuna maendeleo, ndio maana Afrika mambo ni mengi sana ya hovyo, ndio maana Afrika mapinduzi ni mengi sana ya hovyo. Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika. Tumezungumza mengi yasiyozungumzika humu ndani. Basi baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana. Huko duniani mambo ni mukide mukide, mambo ni ya moto na dawa ya moto ni moto, mambo ni mpekeche mpekeche, indama ajali mwenda, nikimaanisha kwamba mkojo mdogo mdogo. Asanteni sana.